Sasa tunaelekea kule Zanzibar ambako Baraza Kuu la Uongozi la Taifa la Chama cha Wananchi CUF limeamua kumpitisha kwa kauli moja mgombea pekee kwa kiti cha urais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad kuwa mgombea wa urais. Mkurugenzi wa shughuli za uchaguzi wa Chama cha Wananchi CUF Omar Ali Shehe amesema uamuzi huo umefikiwa katika kikao cha kuwapitisha wagombea kilichofanyika jijini Dar es Salaam. Kikao hicho pia kimeteua majina ya wagombea katika majimbo 47 huku majimbo ya Raha Leo, Makunduchi na Mtambwe yakikosa wagombea kutokana na kuwepo kwa pingamizi. Tujiunge na mwandishi wetu Kulthum Ali kwa taarifa zaidi kutoka Zanzibar.
Wakati Tanzania ikiwa katika harakati za lala salama kuelekea uchaguzi mkuu, hii leo chama cha wananchi CUF kimeanza kutangaza majina ya wagombea wake watakaoweza kupeperusha bendera ya CUF katika uchaguzi mkuu 2015. Nafasi ya mgombea wa urais, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa la CUF limeamua kumteua katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad kugombea nafasi hiyo. Omar Ali Shehe ni mkurugenzi mkuu wa masuala ya uchaguzi CUF.
Lakini mwisho wa siku wanachama wenyewe ndio wanaoamua kwamba mie anayetosha pengine ni huyo. Kwa hiyo matakwa ya wananchi ni matakwa ya wanachama. Wamefika pahala wakasema Maalim anatosha.
Pia ameweza kutangaza majina ya wagombea katika majimbo 47 ambao wengi wao ni walioonekana kudumu kwa muda mrefu ndani ya majimbo, huku wengine wakiwa wapya katika ulingo wa siasa.
Lakini hata hivyo naomba niwasomee. Katika jimbo la Mji Mkongwe chama kimemteua kwa nafasi ya uwakilishi Mheshimiwa Ismail Jusaladu kukiwakilisha chama wakati wa uchaguzi, na Mheshimiwa Ali Abdallah Ali Saleh yeye ataipeperusha bendera ya chama katika nafasi ya ubunge.
Kuhusu idadi ya wagombea wanawake kushuka, mkurugenzi wa masuala ya uchaguzi anaeleza.
Mtakuta kwamba mwanamke anapata kura 2 katika hadhara ya wanawake mchanganyiko ambao wapo zaidi ya 60, pengine na mwanamke ni pekee. Utakuta mwanamke kapata kura chini, hata wanawake wenzake hawakumsupport. Sasa hapo kosa linakuwa la nani?
Siku ya Jumamosi ya wiki hii chama cha wananchi CUF kimepanga kuwa na mapokezi makubwa ya kumpokea mgombea wa urais wa Zanzibar kwa tiketi ya CUF Maalim Seif Sharif Hamad na wagombea wengine kutambulishwa katika uwanja wa Kibanda Maiti mjini Unguja. Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Zanzibar, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.